So historia imeandikwa, Morocco akitoa taji la tatu la CHAN na kuwa taifa pekee ambalo limetoa taji la CHAN mara nyingi zaidi. Lakini Wasafibet tumeweka historia ya kutoa simu kila siku ambapo mechi ya CHAN imekuwa ikichezwa, na hawa hapa ni washindi wetu ambao wanamejichukulia simu dakika za mwisho kabisa baada ya kumalizia CHAN. Uliwahi kuwaza kama unaweza ukapata simu kwa buku mbili tu mzee wangu?
Hapana, hawezi kupata simu kwa 2,000. Ila kupitia Wasafibet nimeweza kupata simu kwa shilingi 2,000 kwa kuweza kubeti michuano ya CHAN.
Ndio. Ndio. Mshindi wa tatu wa CHAN ameondoka na cha kwake, Morocco naye kaondoka na cha kwake, lakini watumiaji wa Wasafibet nao wanaondoka na cha kwao. Simu mpya kabisa, unajisikiaje mzee wangu, tambo jipya?
Nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Ndio. Kuna wanao wanakutazama huko hawajaanza kubeti na Wasafibet na hawajui chochote kwamba Wasafibet wao inafanya vitu vya uhakika.
Na washauri waendelee kubeti. Wasafi Bet ni uhakika kabisa. Kama hivi mimi nimejishindia simu.
Kitu gani ambacho umekifurahia isee kwenye app ya Wasafibet?
Odd kubwa. Wasafi ina odds kubwa kuliko betting nyingine.
Odds kubwa.
Yes.
Odds mlima.
Yeah.
Cash out vipi?
Cash out uhakika.
Hakika.
Yeah, unapopata ushindi cash out ni ya hapo hapo.
Bana, chani hatuchani tunaweka nukta, lakini odds bado ziko juu kama kaa, cash out ni ya uhakika kama kaa, lakini vile vile mechi kubwa zinaendelea na sasa hivi ligi zimeanza na odds za Wasafibet bado ni mlima kama kawaida. Tumekuletea pasho cash out, cash out ndani ya cash out. Kaitazame leo kupitia Wasafibet. Mkwanja kila bet.